Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kwamba serikali imetoa takribani trilioni 5.32 kuanzia mwaka 2005 kwa mwaka 2006 hadi mwaka 2021 kwa mwaka 2022 kwa ajili ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu nchini. Waziri Majaliwa ameyasema hayo leo wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya 17 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Naitwa Mika Ndaba.
Salama, salama. Morning. Sijambo baba, shikamoo. Salama, hongera na majukumu. Karibuni sana. Asante, asante.
Nimepata nafasi ya kutembelea baadhi ya mabanda na ningepata muda mzuri ningetembelea mabanda karibu yote ili nione kazi mzuri zinazofanywa na taasisi zetu za elimu ya juu pamoja na taasisi nyingine za umma na binafsi. Lakini mabanda ambayo nimepata nafasi kuyapitia, nimeshuhudia ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya elimu. Hili ni jambo la kupongezwa kwa kuwa ni fursa muhimu kwa taasisi zetu na wananchi kwa ujumla kupata taarifa sahihi kabisa zinazohusu elimu ya juu, sayansi na teknolojia hapa nchini. Hivyo nitoe wito kwa wananchi wote wa Tanzania na hasa walioko jijini Dar es Salaam kuja hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, na hasa vijana waliomaliza kidato cha sita na wale wote wanaotamani kujiunga na elimu ya juu, kuwa hii ndio fursa muhimu ya kupata taarifa rasmi dhidi ya taarifa ambazo ulikuwa unafikiri kwamba usingeweza kupata fursa ya kujiunga na vyuo vikuu vya hapa ndani lakini pia na nje ya nchi. Kwa upande wa ufadhili na ugharamiaji wa elimu ya juu, sote ni mashahidi kwamba serikali imeongeza wigo wake wa mikopo inayotolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu nchini. Hapa lengo ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wengi zaidi wanamudu gharama za masomo yanayotolewa huko elimu ya juu. Aidha, katika kufanikisha azima yake ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye sifa za kujiunga na vyuo vikuu hapa nchini wanapata fursa hiyo, serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu kila bajeti inayowasilishwa bungeni. Mathalani, katika kipindi cha mwaka 2005 2006 mpaka 2021 22, shilingi trilioni 5.32 zimetolewa kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Hali kadhalika, kwa mwaka wa fedha 2021 2022 pekee, serikali ilitenga shilingi bilioni 570 ambazo zimenufaisha wanafunzi 177,343, wakiwemo wanafunzi 70,000 wa mwaka wa kwanza kwa mwaka 2022/23. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia ameendelea kuridhia kutenga fedha kiasi cha bilioni 570 hivyo hivyo kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini. Lengo la Mheshimiwa Rais wetu ni kuendelea kuongeza wigo wa idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo ya elimu ya juu hadi kufikia 488,000 ifikapo mwaka 2025/26. Na katika kufanikisha hili, serikali imeendelea kutafuta vyanzo mbalimbali vya ufadhili wa elimu ya juu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na taasisi za kifedha. Kwa mfano, kwa kuanzia katika mwaka wa fedha 2022/23, benki yetu ya NMB imetenga kiasi cha shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu. Tuwapigie makofi NMB. Ndugu wageni waalikwa, tunatoa wito pia kwa taasisi nyingine kuunga mkono jitihada za NMB za kutenga fedha kwa ajili ya kusaidia sekta hii ndogo ya elimu ya juu ili kuwezesha Watanzania wengi kupata fursa ya kwenda kujiunga na vyuo vikuu. Maonyesho ya 17 elimu ya juu ya sayansi na teknolojia ambayo mwaka huu yanafanyika hapa jijini Dar es Salaam kitaifa yana kauli mbiu inayosema elimu ya juu inayokidhi mahitaji ya soko la ajira kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kauli mbiu hii inatoa changamoto kwa taasisi za elimu ya juu hapa nchini. Changamoto hiyo ni kuhakikisha kuwa elimu inayotolewa na taasisi hizi inawapa wahitimu maarifa ya ujuzi unaotakiwa katika soko la ajira. Sote tunafahamu kuwa elimu ya juu ina mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika nchi yoyote duniani. Kauli mbiu hii imeletwa katika wakati ambao sisi kama taifa Tumeanza na tunaendelea na mchakato wa mapitio ya sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, kazi ambayo inaenda sambamba na mapitio ya mitaala ya elimu kwa ngazi zote kuanzia chekechea, elimu ya msingi, sekondari na sekondari kati mpaka vyuo vikuu, mpaka elimu ya kati juu kwa maana ya A level. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa ina ubora unaostahili na inakidhi mahitaji ya soko la ajira na kuwa chachu ya maendeleo kwa jamii yetu na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, tukumbuke kuwa tunapoongelea soko la ajira tunamaanisha ama ajira kwa ajili wa serikalini, sekta binafsi au kujiajiri vile vile. Zote hizi ndio ajira. Hivyo ni lazima wahitimu wetu wawe na maarifa na ujuzi wa kuweza kujiajiri au kuajiriwa wenyewe ili kuweza kuboresha hali zao za maisha na kuchangia katika ujenzi wa uchumi wa maendeleo ya taifa letu. Pamoja na hayo, natoa wito kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuendelea kusimamia na kufanya ufuatiliaji wa karibu zaidi kuhusu mwenendo wa baadhi ya asasi zinazosajiliwa kuratibu wanafunzi wanaokwenda kusoma vyuo vikuu nje ya nchi, kwamba vyuo vyote vinavyoelekezwa kwa vijana wetu wa Tanzania viwe ni vile vyuo vyenye viwango na kozi zake ni zile ambazo zinaweza kumletea manufaa Mtanzania. Tunasema haya kwa sababu taasisi zetu zinazosaidia kupata vyuo vya nje nazo zinafanya biashara. Anaweza kuwa anafuata fedha tu, lakini asiangalie ubora wa chuo na kozi anakwenda kusoma kijana wetu. Hata hivyo, nirudie tena kuwashukuru na kuwapongeza wale wote wenye taasisi zinazoongoza vijana wetu wa Tanzania kupata vyuo vya nje. Tujipigie makofi wenyewe. Hongera sana. Na leo hii nimeona taasisi zote ziko hapa, nyingi tu mpaka kule. Sikupata nafasi ya kuzitembelea zote, lakini tunaifahamu sana taasisi ambayo imeanza muda mrefu hii Global Link, ambayo pia yenyewe inafanya kazi, lakini ziko taasisi nyingine nyingi. Endeleeni kufanya hiyo kwa weledi mkubwa ili kuwafanya vijana wa Tanzania wanaokwenda kusoma nje wakasome kwenye vyuo vile ambavyo vinatambulika kimataifa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, taasisi zinazoshiriki maonesho ya mwaka huu zinajumuisha taasisi zinazotoa mafunzo kwa ngazi ya elimu ya juu, tuna taasisi 55. Tuna mabaraza ya udhibiti ubora yako mawili, yani TCU na NACTVET. Wakala na taasisi nyingine za serikali ziko tatu. Bodi za usajili wa wataalamu, taasisi za sayansi, teknolojia na utafiti iko moja, na taasisi za huduma za kifedha na wakala wa vyuo vikuu vya nje nchini. Mheshimiwa, mawakala hawa tunao mawakala 9 ambao wameshiriki pamoja nasi hii leo. Lakini pia tuna taasisi na kampuni nyingine iko moja.